Guys, mambo vipi ndugu watazamaji wa Mamba TV, uko nami mkali wako Msatek Mjida. Baadhi wangu wanapenda kuniita Vas Katemeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo watakuwa au hujakosea. Bwana, leo kwenye bonge la update nimekusogezea bonge la bwana kama hili hapa na mwanangu wa faida sana, mwanangu wa Konki, ambao kuna news ama taarifa ambazo zipo mitandaoni ama zipo trending. Nipo naye hapa. Bwana, kwa majina huenda labda mimi namjua, lakini ndugu mtazamaji ukawa ulitambui jina lake. Kwa hiyo inabidi tumuulize ili upate kujua jina lake kiundani zaidi. Inakuwaje bro?
Sana kama kaa
Sana familia, au sio?
dua mwanangu. Ya.
Okay, labda baadhi ya watu wanapenda kutambua jina lako. Sijui unaitwa nani?
Ya alimaarufu sana watu wanapenda kuniita Teacher Tarunji.
Teacher?
Teacher Tarunji. Au Teacher T. Au unaweza ukapenda vyote unavyokuipenda, si hiari yako. Au Rwanda de Swaga. Ya. Binadamu wa kwanza kwenda mwezini. Ndo mimi hapo.
Yaani ndo wewe.
Ya.
Okay, labda tuanze kwenye DJP kama jinsi nilivyosikia. Unaweza kutuambia kwamba hilo jina linamaanisha nini na ulijiita jina hilo kwa kisa kipi?
Unajua kitambo sana, miaka ya nyuma sana huko. Watoto wa 2000 waweza wakaelewa, si unajua? Ya, yani kwa mazingira yetu hapa wakati tunaanza kazi, nilikuwa mtu sana napenda sana mademu. Yani mademu alikuwa akinipatikia sana. Sasa jina hili watu mademu wenyewe walinibatiza jina. Nasikia teacher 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 kwa sababu nikizoa, wewe mwalimu bwana, wewe mwalimu bwana. Sasa ile teacher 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 nakwambia ongezeni T sasa hapo. Teacher Tarunji. Mtoto nje ya ndoa.
Mtoto nje ya ndoa.
Ya.
Kwa hiyo jina hilo limepewa na madem,
Mademu we, sio wana mademu.
sio wanaume.
Mademu mzee.
Nakubali.
Wewe uogopi?
Okay, labda twende kwenye jina hilo. Je, tukiwa tunamuona DJP tunakuwa tunamuona mtu gani?
Unajua brand ya mtu sio maneno mengi sana, Jina linakutangaza. Sehemu yoyote tu ukiwepo mtu fulani. Maneno sio mengi sana, jina tu.
Nakubali.
Naam.
Okay, labda tuingie kwenye mtasari wetu, yani tuingie kwenye mada yetu. Nafikiri kuna baadhi ambao vipo trending sasa hivi kuhusiana na DJP ambao ni wewe, kuhusiana na baadhi ya watu ambao wanaendelea kufanya kazi ya shooting. Imezungumzika kwamba wewe ni mmojawapo wa mwalimu ambao umefundisha baadhi ya makongo wengi ambao sasa hivi wapo training kwenye upande wa kushuti music kwa hapa kwetu camp. Hivi hiyo kitu inakaaje?
Ya kiukweli unajua riziki mafungu saba. Kuna mshikaji fulani hivi nakumbuka miaka ya nyuma kidogo ni Magambo. Sasa hivi yupo nje, yupo Mamtoni sasa hivi. Ule kuna ngoma yake nilishiti naye, kuna director fulani hivi anaitwa Chuse. Maarufu sana Kigoma jamaa.
Chuse.
Anaitwa Chuse ya. Nilipiga naye kazi. Kazi ya kwanza kupiga ilikuwa nimepiga mimi na director Tolo pamoja na Chuse, tulipiga kazi ile. Baada ya kupiga ile kazi mimi baadaye nikaondoka. Nikaenda kwanza Kenya. Nikaenda kusoma, unajua unapiga kitabu kwanza. Baada ya kumaliza nikarejea tena kambini. Baada ya kurejea kambini nimekuta washikaji kibao ambao tumeaso nao wamejipata, wanapiga kazi sasa. Lakini si unajua tena mambo ya riziki, Mungu ndo anatoa. Mganga Mungu, mitishamba imani tu. Kwa hiyo tumefanya kazi kiasi chake, Tumefanya kazi na ngoma nyingi pia tulifanya. Ya cheki kama Spy Mkorofi, ya ni mtu ambaye tumeanza down sana, yani kitambo sana. Yani kipindi hicho mimi napiga kozi, mimi sijasoma kwa mtu. Sijasoma kwa mtu kwamba nimekaa darasani akanielekeza hiyo anafanya hivi. Ni utundu wangu tu. Utundu wangu piga huku na huku. Washikaji wakaniona, wewe mwanangu una kitu, mwanangu utafika mbali. Utafika mbali. Kweli mwanangu nikapiga kazi. Kupiga kazi, kupiga kazi. Sasa mazingira yangu sasa, zile kazi zangu nilizofanya zikanitangaza. Umeona? Hii kazi kapiga nani? Huu timu mwenyewe. Watu wakawa wanakuja kipindi hicho, si unajua tena. Watu bado wanachukua begi naenda kupiga picha. Bila zitengeneza na ziweka fresh nini. Poa. Bure lakini bila hela. Tunafanya tu. Mimi sinajua kitu cha kawaida tu.
Kwa sababu urafiki.
Ya urafiki tu. Ya kumbe upande mwingine kumbe hela ile. Umeona? Baadaye mwanangu Tola akanifuata. Akaniambia mwanangu sikiliza nitengenezee kitu fulani. Kaja nikampigia logo yake fulani hivi, kuna logo fulani kama na ameshika simu hivi nyeusi nyeusi ya. Nikaitengeneza ile logo. Baada ya kumtengenezea nikampa. Na mshikaji mwenyewe alikuwa sio mgumu mwanangu, alinibless 500,000 pale. Kwenye ile logo akanibless 500,000. Baada ya kushika 500,000 yangu, mimi nikaona kumbe hapa kuna hela. Ngoja ni base sasa kwenye hiyo kazi.
Kwenye hiyo kazi.
Baada ya hapo nikawa napiga kazi, kuna dogo fulani ana trend sana sasa hivi. Jina lake kidogo limenitoka. Ya, lakini baada ya kupiga naye kazi, kuna siri nyingine sikumpa. Yaani kuna chimbo. Kwa sababu unajua katika graphic design, sasa kazi zetu sisi kuna vitu vingine sio kwamba kila mtu unamuelekeza, unaweza ukafanya hivi, unaweza ukafanya hivi. Unampa tu, au unafanya hivi, fanya hivi. Lakini zile chimbo kwamba ukitaka kuchukua mfano kala fulani, hii kala ili niipate nifanye vipi? Umeona eh?
No.
Sasa hiyo kala kuipata ni kazi.
Okay.
Lakini kwa sababu mimi najua chimbo zangu kwamba naweza nikaingia sehemu hii kala nitafanya vipi? Nitaipata. Kwa mfano ukija hapa, mimi mwanangu sikiliza. Video hii hapa, angalia sample hii hapa. Mimi nataka video yangu ina kala kama hii. Mimi nitizama tu. Mimi sina na sehemu zangu ambazo mimi najua nikiingia mimi ile kala uhakika mimi naipata. Kwa hiyo nikiingia ndani mimi nachukua mzigo mimi nampa. Wewe mwanangu nimekukubali mwanangu. Uko vizuri.
Yeah.
Poa, tupige kazi. Zago unazichukulia wapi? Usijali, yetu tupige kazi tu.
Yeah.
Hizo ni sehemu zangu ambazo mimi najua ni nyeti. Kuna mshikaji mwingine anaitwa Justin. Ya, Justin, bila shaka unampata Justin, the director.
Yes. Yeah, okay.
Ya. Jamaa nakumbuka alikuwa akinichukua tunashinda chini hapo, kuna sehemu tunatumia wifi pale. Tunakaa tu. Kwa sababu kwa mfano mimi nikiamua kutengeneza logo, wewe toa mazingira tu unataka logo yako iwe. Wewe sema unataka iwe vipi? Iwe hivi, iwe hivi. Au kama vipi unaweza ukachora mwenyewe tu mfano, alafu ukanipa, mimi nikiitizama mimi naingia na naipige. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ndo kama hivyo, lakini ndo hivyo tu.
Okay. Na inakaaje baadhi ya maneno ambayo baadhi ya watu wanazungumza kwamba huenda kuna kidogo ya elimu ama funzo kidogo ama kitu fulani ulichowapa ma director ambao sasa hivi wapo training, kwamba kuna idea fulani ambazo ulizowapa. Je, hiyo nayo inaikaje?
Kiupande wangu mimi naweza kusema tu ni kwamba vitu ninavyo. Vitu ninavyo.
Unavyo.
Lakini bado kwanza nimechill. Nasikilizia upepo kwanza. Nasikilizia upepo. Lakini pia cha kuwashauri pia vile vile waendelee kupiga kazi. Waendelee kupiga kazi, wasibague msanii kwamba msanii huyu hela yake ndogo siwezi kumshuti, kwa sababu bado hatujua kimataifa. Bado tupo katika mazingira yetu yale yale, unaona? Kwa hiyo watu wapige kazi na msanii akija fanya naye kazi. Usibague kwa sababu huwezi kujua kwamba mtu fulani nikifanya naye kazi hivi na hivi anaweza akachukuliwa tu mtu fulani tu akamchukua akapiga naye kazi, alafu baada ya siku ngapi unaona dogo katoboa. Malaumu sasa, huyu hapa ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ile kazi ningepiga ilikuwa sasa hivi niwe kwenye brand. Mpaka sasa hivi mimi kuna wasanii ambao kwenye chat, siwezi nikawataja lakini wanajua, ambao kipindi cha nyuma hawajajipata, yani
Bado wapo wapo yani.
wapo tu kitaani wanazunguka zunguka tu. Walikuwa wakija pale, oa vipi, ni save bwana, nitengenezee bwana hivi bwana, ni shuti bwana, na wazarau na wazarau na wazarau na wazarau, kwa sababu niona hawana issue.
Okay.
Lakini sasa hivi ni madogo, wana hela na wanafanya kazi.
Na hela na unafanya kazi.
Lakini wakinicheki tu wakiniangalia, baza heshima yako. Nyoso wananijua. Blaza heshima yako.
Yeah.
Umeona? Ya, kwa sababu wanajua mambo yangu. Nikiamua kufanya matusi wao wanafanya matusi tu. Hey.
Okay, nakubali.
Ya.
Na kuna kitu kimoja ambacho nitaka niulizie katika vitu ambavyo navyo katika maulizo yangu. So nafikiri Spy na Tony ni watu ambao wanafanya kazi ambao ni madirector wazuri sana ambao wanafanya shooting nzuri, music mizuri. Na wewe kama unavyokuja kuangalia, nafikiri hao wote watu ulifanya nao kazi.
Ya.
Na ukija kuangalia katika hizi kazi zao mbili, kati ya Tolo na Spy, yupi ambaye kidogo anahitajika apate kingine ka elimu kadogo?
Swali lako gumu lakini jepesi. Upande wangu mimi Tolo Spy, mimi sio mnafiki, ila Tolo yuko vizuri.
Tolo yuko vizuri.
Ya, yuko vizuri sana sasa hivi. Anaupiga mwingi. Ya.
Alafu kwenye upande wa Kala unaweza ukamshauri nini Tolo?
Upande wa Kala asiwe mbaili, atoe hela, Kala zipo.
Atoe nini?
Atoe hela, Kala zipo.
Aje kwako.
Mimi nazungumza tu, atoe hela, Kala zipo.
Okay.
Ya, juzi nilikuwa naye kuna sehemu fulani kwenye sherehe fulani nilikuwa naye. Ya, tumezungumza vitu vingi sana, sema naye sasa hivi mtu wa bize bize nyingi, si unajua? Ya. Lakini pia nategemea mwezi ujao 12 tunatafuta Januari, kuna kazi nitamfanyia. Hiyo ni surprise kwa ajili yake.
Kuna kazi utakayomfanyia.
Ni surprise kwa ajili yake.
Sio ya kuongelea.
Ya, kuna kazi nitaifanya kwa ajili yake, ni surprise. Ya.
Na umeona wewe kwa upande wako kisa cha wewe kuto kuendelea na kazi ambayo ulikuwa nayo ilikuwa ni nini hususa sana?
Hususan sana mazingira ya nyumbani kwetu, you know, yanauzi. Kwa hiyo tuliamua kutoka kwanza nje. Tumetoka tunaenda kutafuta idea.
Kwenda kutafuta maidia.
Kwa hiyo tunaenda kukutana na watu wenye vipaji. Mimi kwa huko nilikuwa najikubali sana, mimi najua, you know. Lakini nilipofika nje, kuna watu ni washenzi alafu hawana hela. Lakini kwenye idea, hatari.
Okay. Yaani ndio ile ulisema kwamba kama hujatembea utasema mamako tu ndo anajua kupika.
Si unajua siku zote mwanangu, kama hujatembea unasifia chakula cha mama yako. Mama yangu mimi anajua kupika.
Ila ukitembea
Ukitembea mwanangu, ukutana pilau ya Kimombasa, afu na alaiki.
ukasome.
Lazima ushtuke. Mambo haya kweli.
Okay, neno moja kuhusiana na baadhi ya watu ambao walipenda sana kazi zako na walikuwa nakukubali, huenda labda kuna jambo la mwisho ambalo labda unaweza ukawaambia.
Ya, jambo la mwisho la mimi binafsi kuweza kuambia ni kwamba tufanye kazi kwa bidii. Alafu pia vile vile nachopenda kuwashauri wasanii, waache ulevi.
Waache nini?
Waache ulevi.
Kwa maana ulevi
Ndo chanzo.
ndio chanzo.
Hiyo chanzo mzee cha maharibiko.
Guda sana.
Unakuta msanii kalewa. Fulani huyu. Kalewa mwanangu afa amebebwa hivi.
Msanii.
Wapo mnaharibu brand mzee. Wewe mtu una hela, wewe afu wewe msanii una brand kubwa. Kunywa kistaarabu. Alafu ukilewa lewa kwa akili. You know?
Nakubali.
Unalewa kwa akili tu kwamba mazingira fulani nisiharibu brand hapa.
Asante.
Lakini sio unalewa mwanangu unatumia pombe hizo 2000, hizo sio pombe hizo. Unajizeesha.
Tumema konyagi.
Yeah, unapiga kwanza kaivanti kubwa, hicho kisichana hicho. Kisichana kile unaweka mezani hapo. Alafu at least kwenye kula mambo yawe safi. Kuna mbuzi nusu hapo. Sasa mwanangu umetoka kupiga mzigo alafu unakula dagaa, wewe uogopi?
Dagaa wa Mwanza.
Sio chakula hicho.
Nakubali mzee. Okay, niseme asante sana kwa ndugu zangu wote ambao walikuwa nami sambamba. Bwana, nilikuwa naye hapa mshikaji wangu wa faida sana ambaye nafikiri ameongea mengi kuhusiana na kazi yake na amesema kwamba kuna kazi ambayo Januari, na maana tukiingia kule kuna kazi ambayo atakayemfanyia Tolo. Wewe uogopi? Anakuambia wewe uogopi, kwa hiyo kaa sambamba. Bwana, sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu ukisinzia stand basi ujue bisi itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Nyuma kamera ni mwanangu wa faida sana, mwanangu wa Konki, si mwingine ni Mchina mweusi ambaye unafanya uso wangu unitizama kiunyama. Sina mengi, wacha nikuambie chao.